Mwaminifu na wa nini jamani? Wa haki. Haleluya! Yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote wote. Kwa hiyo jioni ya leo, kama unasumbuliwa na hatia yoyote, kwamba ni kubwa kiasi gani, kwamba ulifanyaje dhuluma, kutolewa mimba, si kufanyaje, kwamba ulitenda dhambi mbaya kiasi gani, kama kuna kahatia hatia kana kusumbua moyoni na ulishasema Mungu nisamehe, ukaungama na ukampokea Yesu, yeye ni mwaminifu na wa haki. Naomba niwatie moyo, habari ya msamaha anaotoa Mungu haihusiani na hisia, ni kanuni. Haihusiani na nini jamani? Is a principle, ni kanuni. Na dhambi na ombi ambalo linajibiwa hapo hapo ni ombi la msamaha wa nini? Wa dhambi. Yule mwizi msalabani aliposema kwamba sisi ni wa dhambi, huyu hana dhambi, e Mungu unikumbuke. Yesu alimjibu pale pale? Hakumjibu pale pale? Pale pale, alimwashua pale pale. Kwa hiyo tangu siku ulipojitoa kwa Yesu, ukasema Yesu, ninajitoa kwako, Yesu alikusamehe. Ndugu zangu, tumesamehewa. Nilisumbuliwa na hatia, ndugu zangu, nilisumbuliwa na hatia kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu nilikuwa nakumbuka namna ambavyo nilivunja Sabato, kwa naenda kucheza pool siku ya Sabato. Shetani alinikumbusha hayo yote, lakini nilipomwelewa Yesu, kweli sio lazima uhisi amani, lakini ukielewa amani inakuja. Amani haiji kwa sababu umesamehewa. Amani inakuja kwa sababu umeelewa kwamba tayari amefanyaje? Amesamehe. Na mtu akikukumbusha kaja kwako, maana tunaishi na watu wale wale, sema jamani, huyu si ndiye aliyewahi kuiba hela miaka 2 iliyopita? Wewe si ni mwizi wewe? Akakukumbusha mambo ambayo tayari ulishasamehewa. Unaweza ukamkubalia ukamwambia ndio, huyo mtu aliwahi kuishi ila alishakufa. Alishafanyaje jamani? Alishakufa. Yaani kama Biblia inasema amekuwa kiumbe kipya, wewe mtu anakukumbusha mambo ya kale, mwambie yule wa kale alishazikwa, alikufa na akafanyaje? Akazikwa. Wewe ni kiumbe kipya. Kwa hiyo unapoomba msamaha, amini. Na nimewaambia kwamba tunaamini kwa nini? Kwa sababu Mungu ameahidi na Mungu ni mwaminifu na wa haki. Usisahau hilo jambo. Mungu ni mwaminifu na wa haki. Unapoomba msamaha, amini. Na imani, ndugu zangu, haifanyi kazi na hisia. Imani ni kuwa na hakika. Imani ni kuwa na nini? Hakika. Imani ni kuwa na hakika. Ibrahim aliamini akahesabiwa haki, na Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Hatukosi kuwa wenye haki tunapoacha kutenda matendo mema. Tunakosa kuwa wenye haki tunapokosa kuishi kwa hamtajibu. Nyinyi mnataka tu muendelee kutenda matendo mema. Sikia, tunakosa sifa ya kuitwa wenye haki tunapokosa kuwa watu wa nini?
Wa imani. Imani ndicho kitu pekee ambacho kimekuunganisha na mbingu na ndicho kitu ambacho hupaswi kukigusa hata kama maisha yako yatikiswe. Hicho kinapaswa kubaki mezani, kwenye meza yako kinapaswa kubaki peke yake hicho. Usije kumwambia shetani kwenye ombi akakusikia unasema kwamba naona nimeishiwa kabisa na imani. Usiseme hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno hatupaswi kulisema, kwa sababu imani ndiyo kamba ambayo inakushikilia wewe na mbingu, inayokuunganisha wewe na mbingu. Hilo ndilo tumaini lako. Haleluya. Wewe bado unasema bado ninafanyaje? Ninaamini, bado ninaamini, bado ninaamini. Kwa hiyo kama wewe umesamehewa na unafurahia msamaha na unafurahia msamaha, maana msamaha unaleta amani. Msamaha unaleta amani. Kwa nini msamaha unaleta amani? Kwa sababu msamaha unakuhakikishia usalama. Bwana Yesu asifiwe. Unakuhakikishia kwamba uko secured. Na kwa kuwa unajua ni kama fedha. Unajua ukiwa na fedha, unajua fedha zinaleta security, si ndio jamani? Una amani. Kwa hiyo msamaha unakuletea usalama. Ukishakuwa salama, ukijua kwamba hakuna hukumu ya adhabu kwa hao walio katika Kristo Yesu, tayari una nini jamani? Una amani. Unaweza ukakabili kitu chochote. Unaweza ukakabili kifo, unaweza ukakabili kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu umehakikishiwa usalama, una amani. Na mtu wa namna hiyo hawezi kuacha kusamehe. Hata kabla hujamwomba msamaha anakuambia nilishafanyaje? Nishakusamehe. Nilishakusamehe. Kabla hujamwomba msamaha anajua kile ambacho msamaha umefanya maishani mwake. Niliwaambia kwamba ni ngumu sana mara nyingi kutoa kitu ambacho hujafanyaje? Hujapokea. Barikiwe sana. Wewe ulikuwepo wakati nafundisha hilo somo? Ni ngumu sana kutoa kitu ambacho wewe mwenyewe hujafanyaje? Hujapokea. Ukiwa umepokea msamaha, utaachia nini jamani? Msamaha. Mzee Gumba, karibu. Leo nimeongea na rafiki yenu mmoja, amewasalimia, anaitwa, na mimi ni rafiki yangu sana, anaitwa Pastor Gibson Mwang'onda. Wangapi wanamfahamu? Anasema wasalimie hao washikaji wangu. Ngaambia kweli. Jamani, mnasalimiwa na rafiki yenu. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kwa hiyo kwa kuwa tumesamehewa, na sisi tunafanyaje jamani? Tunasamehe. Watoto wako wanataka waone, watoto wako wanakuona wewe, hawajawahi kumwona Mungu. Kweli uongo? Hello, am I speaking to somebody? Watoto wako wanakuona wewe, hawajawahi kumwona nani? Mungu. Wanapaswa wajifunze msamaha kwa nani? Siku moja nimefundisha msamaha pale nyumbani, alafu mtoto akakosea, kakubwa kakwangu. Akakosea kosa ambalo mama nimemwambia mara nyingi, nikataka kumwadhibu, kachukua kiboko akasema, "Daddy, si ulituambia kwamba Mungu anasamehe? Wewe ukatufundisha kwamba na sisi tunapaswa kufanyaje? Kusamehe. Hivyo utaendelea kumchapa, eh? Si utamsamehe, si ndio, eh? Unasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kosa ni kubwa kiasi gani, wewe fanyaje? Samehe. Unajua msamaha ni sawa na msamaha unachokifanya kwa mtu, kwa roho ya mtu, ni sawa na hasa kwa roho yako, ni sawa na glasi ambayo imeachiwa kutoka juu. Alafu ukitoa msamaha ni sawa na mtu ambaye amekinga mkono, ile glasi ikadondoka kwenye nini? Kwenye mkono. Ingedondoka chini, ingefanyaje? Ingepasuka. Kwa hiyo ukitoa tu msamaha, Ni sawa na mtu aliyekinga mkono kwenye glass, kitu ambacho ni delicate, akakiokoa. Mara ngapi utatoa msamaha, utaokoa glasi ambazo huwa zinadondoka na kuvunjika? Ninakutia moyo, nenda ukaziokoe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachokifanya sasa, Mungu anavyosamehe, mwanasheria utanisaidia hivi, mahakama ya duniani ikisema rais ametoa msamaha, si anatoa msamaha, si ndio? Wangapi walishawahi kusikia rais ametoa msamaha, alafu yule mtu aliyepewa msamaha na rais ametoka huko nje, alafu ameenda, alafu ametenda kosa la namna ile ile, amerudi gerezani? Si mmesikia hivyo mara nyingi? Sasa je, Mungu naye ndivyo anavyosamehe? Isaya 55 kuanzia aya ya 6 hivi tutasoma mpaka 8. Mpaka.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu.
Ndiyo.
Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa.
Naye atamrehemu. Atamsamehe. Nilikuwa natafuta hilo neno kabisa. Atamsamehe kabisa. Malizia, endelea.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu,
Maana mawazo yangu si mawazo yenu,
wala njia zenu si njia zangu,
wala njia zenu sio njia zangu, asema Bwana.
asema Bwana.
Msamaha wa hapa duniani unatoa tu, hata sisi watu tunasamehe, lakini msamaha wako hauwezi kumwezesha yule mtendaji wa lile kosa asilitende tena, si ndio? Msamaha wa Mungu hauko hivyo. Mungu anakupatia msamaha alafu anakuwezesha. Halo? Umeelewa tofauti kati ya msamaha wa duniani na wa mbinguni? Mungu anakusamehe alafu anakuempower usitende lile kosa tena. Anasema mimi njia zangu sio kama njia zenu, na mawazo yangu sio kama ya kwenu. Mimi nikisamehe nitasamehe kabisa. Kwa lugha nyingine, nitakuingiza kwenye shule alafu nitakusaidia mwanangu kukua katika neema, kukuwezesha. Kwamba tumefungamana naye, anajua sisi ni wadhaifu, anajua ni wajinga, anajua kwamba hatuwezi. Sasa yeye amejitoa kutuwezesha katika kila hali. Anasema kama ilivyo mashariki na magharibi ndivyo atakavyofanyaje? Ndivyo atakavyo weka uovu wetu mbali nasi. Kama ilivyo mashariki na magharibi ndivyo atakavyoweka uovu wetu mbali nasi. Tena Zaburi anasema Mungu husamehe ili aogopwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasamehe ili afanyaje? Aogopwe, ili apendwe. Si kitu kidogo hicho Mungu, kwa namna Mungu alivyotoa msamaha alafu aendelee kuwa mwenye haki. Haikuwa jambo rahisi. Halikuwa jambo rahisi kabisa. Mtu mmoja atusomee Mika 7 nafikiri 16. Mika 7:16.
Mataifa wataona na kuzitahayarika nguvu zao zote. Wataweka mikono yao juu ya vinywa vyao, masikio yao yatakuwa na uziwi.
Memu 8:16, sio hiyo. Ikikimbia basi tutaiacha. 8:16 Mika. Inaishia 7. Ni 16 12. Mtu mmoja asomee 12.
12 inasema, siku hiyo watakujia kutoka Ashuru na miji ya Misri, na kutoka Misri mpaka huo mto, na kutoka bahari hii mpaka bahari
Sio hilo. Lile fungu linasema watu wanashangaa kwamba Mungu anasamehe na kuachilia nini? Makosa ya watu wake. Ni Mika hiyo hiyo, hata kama nimekimbia. Ndugu zangu, habari za msamaha wa Mungu, habari za msamaha wa Mungu. Mariamu Alipokuwa anamuosha Yesu miguu, anamtawadha, watu wananung'unika. Kina Simioni yule mkoma ananung'unika, na wengine wananung'unika, wanasema laiti kama mtu huyu angekuwa nabii angeelewa ni nani anayemshikashika miguu, anayembusubusu miguu, anayemtawadha miguu, anayefanyaje. Akamuuliza Simioni, mtu mmoja aliwiwa dinari 500 na mwingine 50. Alafu baadaye wote hawakuwa na uwezo wa kulipa, akawasamehe. Ni yupi atakayependa sana? Akasema ni yule aliyesamehewa dinari 500. Akasema umenena vyema. Asema basi huyu mwanamke amesamehewa mengi, ndio maana anapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukijua ni kiasi gani tumesamehewa, tutapenda sana. Kwa nini mara nyingi bado hatujampenda Yesu kwa namna ambavyo tunapaswa kumpenda? Ni kwa sababu bado, ndugu zangu, hatujajua ni kwa kiasi gani tumefanyaje? Tumesamehewa. Hatujajua ni kwa kiasi gani tumesamehewa. Lakini kama kila siku tungefikiri habari ya msalaba wa Kalvari, tungefikiri namna ambavyo Yesu alitoa uhai wake kwa ajili yetu, upendo wake alioumwaga pale msalabani, alioudhihirisha kwenye ule msalaba wa Kalvari, kwa kweli tungempenda sana. Kwa nini? Kwa sababu tunafahamu ni kwa kiasi gani tumesamehewa. Mtu mmoja ilikuwa ni Kenya, Kisumu. Ilikuwa ni wakati ule wa ugomvi kwa sababu uliosababishwa na mambo ya uchaguzi. Wakati ule ambao watu waliuawa sana kwa sababu za kiuchaguzi, hata mpaka wakapelekana Hague. Si mnakumbuka eh? Yes. Walipofika Kisumu, wakawa wanashushwa, tairi zimewekwa kwenye gari, wakawa wanashushwa. Kinachokuokoa ni kuongea lugha ya wenyeji wa Kisumu. Hauwezi kuongea, unakaa huko. Unaongea, unakaa pembeni. Kwa hiyo unaulizwa, unaambiwa tusalimie, wanakuuliza maswali pale. Kama huwezi kuongea lugha ya wenyeji wa Kisumu, huku, huku. Wakabagua. Wale wengine ambao walikuwa hawawezi kuongea wakaambiwa tunawaua. Watu wengi. Sasa dada mmoja alikuwa amekaa na kijana mmoja. Sasa njiani wakawa wanapiga story, wanaongea, wameshaanza kuzoeana, wameshajuana na hivi na vile. Yule binti anajua kabisa yule kijana ni msomi na ndio anaanza maisha, na huyu binti yeye ni mwenyeji, anafahamu ile lugha ya wenyeji wa Kisumu. Akakimbia walipokuwa wanawakokota sasa kuwapeleka mahali fulani kuwatenda vibaya, akakimbia akamkumbatia yule kijana. Alipomkumbatia akaongea kwa lugha ya wale ndugu zake, akawaambia mkitaka kumuua huyu anza kuniua mimi. Akamkumbatia kabisa, akamwambia niueni mimi kwanza, huyu ni mume wangu, niue mimi alafu ndio muue huyu, na mimi kwetu ni hapa hapa. Yule kijana akaokoka. Unadhani yule kijana alimfanyaje yule binti? Inasemekana swali alilomuuliza la kwanza kabisa, umeolewa? Hatujafahamu ni kiasi gani tumesamehewa. Ukifahamu, Bwana Yesu asifiwe. Ujenzi huu tutaujenga miaka, in fact miongozo inasema, sera inasema ujenzi wa kanisa ni miaka mingapi? Miaka mingapi? Sera inasemaje? Miwili. Mimi tusaidie. Twende tukasamehe. Twende tukasamehe kwa sababu sisi tumefanyaje? Tumesamehewa. Nimesema kusamehe kunaponya mengi.
Unaokoa magonjwa ya kisaikolojia, kunaponya mengi. Jioni ya leo tunapoenda kufanya maombi, sijui kama kuna mtu ana hatia moyoni ambayo haijatoka. Yesu, kwa kuwa nimejifunza somo la leo kwamba nilishaungama dhambi na nimesamehewa, ninaomba Roho wako Mtakatifu anifanye niwe na amani na utulivu moyoni. Haleluya. Wimbo namba 118, karibu. 118. Simama. Zaja nyumbani. Namba 3, nimechoka maovuni. Nimechoka maovuni, sasa narudi. Pendo la Narudi nyumbani daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kaza macho yako kwenye msalaba wake jioni ya leo. Kaza macho yako kwenye msalaba wake, damu yake ambayo ni mbichi mpaka leo, damu ya agano. Biblia inasema tukishirikiana nayo tunashinda. Damu ya Yesu Kristo tukishirikiana nayo hata jioni ya leo italeta ushindi kwenye maisha yako. Inatuhakikishia usalama, secured. Tumekuwa secured kwa sababu ya hiyo damu. Imetufunika, imetuficha. Na kwa kuwa tumesamehewa na Mungu, na ni tangazo ambalo linatokea mbinguni kwamba nimekusamehe, Yesu achukue hatia yako na hatia yangu. Kwa dakika moja, karibu kwa ajili ya ombi. Ambalo Mungu huwezi kulisamehe. Siku zote umenifundisha kwamba hakuna kina cha dhambi ambacho huwezi kuzama na kusamehe. Hakuna upana wa dhambi wala kimo cha dhambi ambacho wewe huwezi kusamehe, kwa sababu upendo wako kimo chake, kina chake, upana wake na urefu wake umekumbatia vyote pamoja na kutoa msamaha. Lakini Baba, Roho ananishuhudia kwamba yuko mtoto wako kwenye jengo hili ambaye hajawahi kumsamehe mtu fulani, na hata alisema hili sitasamehe. Yesu, ninakusihi, ikiwa yuko mtu wa namna hiyo ambaye hajawahi kutoa msamaha, huenda ni kwa wazazi wake, huenda ni kwa ndugu, alikosewa, ni kweli, kosa baya ni kweli, lakini haliwezi kulingana na lile kosa ambalo sisi tulikukosea. Bwana, wewe umetusamehe mengi, sisi tusaidie kusamehe haya madogo. Na hivyo msaidie mtoto wako, hajaweza kwa muda mrefu, lakini jioni ya leo msaidie aende aachie. Ninakutuma kwa jina la Yesu, nenda uachie, nenda samehe, usisubiri aje, nenda kamsamehe, nenda ukamtangazie kwamba nimekusamehe, kamtumie message kwamba nimekusamehe, karekodi ujumbe WhatsApp kwamba voice note kwamba Samehe, nenda kafanye hivyo kwa jina la Yesu. Yesu, asante kwa kuwa sisi wote tumepokea Roho wako Mtakatifu, na Roho wako ametuumba upya, na sisi tumekuwa viumbe vipya. Jioni ya leo tunapohitimisha maombi, hebu kwa namna ya pekee asiwepo mtoto wako ambaye hatakosa kuamini kwamba amesamehewa na hivyo hatia kuondoka. Neema yako yatosha. Ni katika jina la Yesu, amen.